Akhara fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Mwenyezi Mungu anatoa stage baada ya stage, kisha mwisho wa siku wanajua yadri ma fi arham, yeye ndo Mwenyezi Mungu anayejua yaliyomo ndani ya matumbo ya kina mama, au untha ni mwanamke am dhakar au ni mwanamume. Yahabu liman yashau inatha wa yahabu liman yashau dhukur, yeye Mwenyezi Mungu ndio kawaida yake kumpa mtakaye watoto wa kiume na ndio kawaida yake kumpa mtakaye watoto wa kike. Basi yule bwana baada ya kusikia habari zile, masala yale matatu Mtume ameajibu, akapiga salute kwa Mtume akasema, ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka ya Muhammad rasulullah. Abdullah ibn Salam al-Yahudi alikuwa ni ashraf al-Yahudi sharafa, a'lam al-Yahudi ilma, sayyid al-Yahudi sada, ni bwana mkubwa katika mabwana wakubwa wa Kiyahudi, mtukufu katika watukufu wa Kiyahudi, mwanachuoni katika wanachuoni wa Kiyahudi. Anamwamini Abdallah, anamwamini mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni kawaida yao Mayahudi. Basi mtume alijiliwa na kundi la Mayahudi. Mayahudi hao waliomjia mtume wakamuuliza masala matatu. Ani ruh, walimuuliza kuhusiana na roho. Wa an fityatu allati la yadri, wa an fityatu alladhi la yadri ma sanau, na kuhusiana na vijana ambao hawakuwa wanajua ni jambo gani walikuwa wanalifanya. Wa ani rajuli alladhi tawafa fil ardi mashariqa al-ardi wa magharibaha, na kuhusu bwana mmoja aliyeizunguka ardhi, mashariki ya ardhi na magharibi ya ardhi. Wakamuuliza Mtume masala haya matatu. Mtume siku ile akashindwa kuyajibu masala yale, akawaambia ituni bighadin, njioni kesho insha Allah, njioni kesho nitawajibu suala lenu. Wale mabwana wakarudi. Siku ya pili wanakuja namuuliza Muhammad, tujibu masala yetu. Mtume akawaambia bado, lam yakhbiruni Jibril, bado Jibril hakunipa habari, rudini, njoni kesho yake. Wakarudi wale mabwana, wakaja siku ya tatu, huku Makureishi wakaanza kupeleka taarifa mitaani, Muhammad yazumu annahu nabii, Muhammad anadai yeye ni mtume, masala matatu mbona anashindwa kuyajibu? Yeye kama ni mtume kweli, basi aweze kuwajibu Mayahudi wale. Ikawa ni maneno makubwa wakimkashifu Mtume sallallahu alaihi wasallam Makuraishi, ati kwa sababu mtume kashindwa kuyajibu masala yale. Siku ya tatu mtume anajiliwa, wale Mayahudi wanarejeshwa na mtume anawaambia rudini tena siku nyingine nitakujibuni masala yenu, kwa sababu bado Jibril hajanipa jawabu la masala mlioniuliza. Zikapita takriban siku layalin baada layali, mtume hajamuona Jibril kuja kumpa habari wala wahi haushuki kwake mtume. Ikawa ni kipindi kizito kwa mtume, mpaka akajiuliza kuna nini? Mbona mimi leo nataka kufedheheshwa namna hii na Allah? Mara Jibril akaja anampa wahi mtume wake akamwambia, wadhuha wallayli idha saja ma wadda'aka rabbuka wama qala walal akhiratu khairun laka minal ula wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Mtume anaambiwa tulia, ma wadda'aka rabbuka wama qala, hakukutupa Mola wako wala hakukudharau. Usije ukaona kwamba mimi Mola wangu kanikaushia, hanijibu ninachomuomba. Ma wadda'aka rabbuka wama qala walal akhiratu khairun laka minal ula, yale yanayochelewa mambo yako kuna baadhi ya wakati ni bora zaidi kuliko mambo yanayokuja kwako mapema. Kuna mambo kwako huwa yanachelewa kufika, unayatamani yafike sasa hivi, lakini bado yale mambo yanachelewa. Basi itulize nafsi yako, usiwe na pupa juu ya mambo yale, Mwenyezi Mungu atakuletea, kwa sababu kile kinachochelewa ni bora kwako kuliko kile kinachokuja mapema. Wallahu a'lamu antum la ta'lamun, Mwenyezi Mungu anajua zaidi, nyinyi hamjui. Mwenyezi Mungu yeye ndo anajua kwa nini kuna baadhi ya mambo anayachelewesha kwako. Kwa hiyo yeye Allah ndo anajua. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, Muhammad tutakupa tena, Mola wako atakupa mpaka utaridhika Muhammad. Mtume sallallahu alayhi wasallam akapewa majawabu ya yale masala. Wayasalunaka anir ruh, wanakuuliza kuhusiana na roho hawa Mayahudi. Kul ruhu min amri rabbi wama utitum min ilmin illa qalil, waambie roho ni katika masala ya Mwenyezi Mungu na ilmu yake hawakupewa watu wengi isipokuwa ni watu wachache tu. Kwa hiyo masala ya roho Ni masala ya Allah, mwachie mwenyewe Allah, na ilmu yake waliopewa ni watu wachache tu kuhusiana na ilmu. Na wanakuuliza wasalunaka an dhil qarnain, wanakuuliza kuhusu bwana mmoja aliyetufu ardhi, mashariki ya ardhi na magharibi ya ardhi. Bwana yule alikuwa anajulikana kwa jina la Dhul Qarnain. Qul saatlu alaykum minhu dhikra, waambie Muhammad nitakupeni habari zake. Inna makkanna lahu fil ard wa atainahu min kulli shay'in sababa faatba'a sababa. Mwenyezi Mungu kampa kila kitu bwana yule, tena akampa kila aina ya sababu katika ulimwengu huu na akafuata sababu ile. Wakana yukallimu nnasi bialsinatihim, tena bwana huyu alikuwa namna alivyokuwa na uhodari, mahiru lughawi, alikuwa ni hodari katika lugha. Yantiqu bialsinati alqaum, anazungumza kutokamana na ndimi za watu. Kama atakwenda kwa Waarabu atazungumza Kiarabu, akija kwa Waswahili atakuja kuzungumza Kiswahili, akienda kwa Filistini kuna lugha yao kule atazungumza kilugha chao, akienda zake kwa Wajerman, kama ni Wafransa, kama ni Wachina, kama ni Waitalia, kokote kule Mwenyezi Mungu anasema huyu bwana tulimmakinisha katika ardhi na tukampa kila kitu, kote alitembea mashariki ya ardhi na magharibi ya ardhi. Basi yule alikuwa anaitwa Dhul Qarnain, na Mtume aliwapa hizi habari Mayahudi. Alafu wanakuuliza Muhammad kuhusiana na vijana ambao hawakujua nini walichokitenda. Mtume akapewa kisa cha Ashabul Kahfi ambacho hicho leo mimi na nyinyi nataka tuondoke nacho katika darsa yetu hii biidhnillahi taala. Mtume alipopewa habari za Ashabul Kahfi akawa anapata ajabu, anaambiwa hadha ikhbaru min Allahi taala an qissati Ashabil Kahfi ala sabili lijmali waliktisar thumma basataha ba'da dhalik. Hii ndo habari ya hawa vijana wa pangoni. Mwenyezi Mungu kaieleza vizuri na akaieleza namna ya ufasaha uliomo ndani yake, kisha Mwenyezi Mungu akaitanua baada ya kuzungumza aya tatu za mwanzo kuonyesha kama muhtasar wa tukio zima, kisha baadaye Mwenyezi Mungu akampa tukio lenyewe kabisa. Allah aliposema am hasibta anna ashabal kahfi warraqimi kanu min ayatina ajaba. Am hasibta, yani ya Muhammad, atahsab, bado unaweka mahesabu katika akili yako kwamba hii habari ya Ashabul Kahfi, vijana wa pangoni, na kuhusiana na raqim, maandishi yaliyo katika milango au mlango wa pango lile, ni ajabu habari zetu hizo. Yani habari hizo zimekuajabisha Muhammad. Laisa amruhum ajiban fi qudratina wa sultanina. Basi leo ya kwamba Muhammad, habari zao vijana hao sio kubwa, sio za kuajabisha kuliko sultani yetu, utukufu wetu na kadari zetu na uwezo wetu Muhammad. Mambo yao ni ya kawaida sana hao. Fa inna fi khalqi samawati wal aradin wa ikhtilafi al-layli wan nahar wa taskhiri ash-shamsi wal qamari wal kawakib wa ghayru dhalika min ayati al-azimati dallati ala qudrati llahi ta'ala. Hebu angalia utofauti wa usiku na mchana, angalia namna gani tunageuza tunapeleka tumeumba ardhi na mbingu. Hebu angalia namna gani tumeziweka katika mawaqif zake nyota, mwezi, jua na sayari nyingine, kila kitu tumekiweka katika position yake. Inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahar la ayatin liulil albabi alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi as-samawati wal ardi ma khalaqta hadha batila subhanaka fakina adhaban nar. Mtume aya hizi zilipokuwa zinasomwa kwake alilia mno, akisimama qama wa huwa yabki wa idha sajada baka hatta ballalat al-ardi min dumu'ihi. Mtume amesimama yupo katika sala anazisoma aya hizi analia, amekwenda katika sijida amelia mpaka machozi yake yameroanisha ile ardhi kutokamana na kilio cha muda mrefu. Anaingia Sayyidina Bilal anamwona Mtume analia, anamwambia ya Rasulullah, atabki wa qad ghafara Allahu laka dhanba ma taqaddama wa ma ta'akhkhar. Unalia Mtume wakati Mwenyezi Mungu kasamehe dhambi zako zilizotangulia na zijazo baadaye.
Mtume akamwambia Bilal, wa kaifa la abki ya Bilal waqad anzala Allahu al-yawma hadhihi al-ayat inna fi khalqi as-samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahari la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi as-samawati wal ardi ma khalaqta hadha batilan subhanaka fakina adhaban nar. Kwa nini nisilie na Mwenyezi Mungu kaniteremshia aya? Inawataka watu wenye akili ndio wenye kubaini ya kwamba ala, kumbe ikhtilafi al-layli wan-nahar wa khalqi llahi as-samawati wal aradin min ayati llahi dallat ala qudratihi wa 'idhami. Kumbe haya yanaonyesha utukufu wake na uhodari wake Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema vipi? Alladhi khalaqa sab'a samawati tibaqa ma tara fi khalqi arrahmani min tafawut farji'il basara hal tara min futur thumma irji'il basara qarratayn yanqalib ilayka albasar khasi'an wa huwa khasir wa laqad zayyana as-samaa ad-dunya bimasabih wa ja'alnaha rujuman lishayatin wa a'tadna lahum adhab as-sa'ir. Subhanallah, kudra za Allah na idham zake Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume, hebu angalia sultani yetu, angalia kudra zetu. Umeajabishwa na vijana wa pangoni. Idh awa alfityatu ila alkahfi faqalu rabbana hab lana min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada. Wamekushangaza vijana hawa ambao waliingia katika lile pango wakasema, Allahumma hab lana min ladunka rahma wa tarhamuna wa tastaruna min haulai aqwamina. Ewe Mwenyezi Mungu turehemu na utustiri na utuhifadhi kutokamana na hawa mabwana wakubwa wanaotaka kutuletea sisi ghiza yoyote. Muhammad ndio umeajabishwa. Fadharabna ala adhanihim fil kahfi sinina adada, kisha tukawapiga katika masikio yao, wakawa kule katika pango hawana chochote kile wanachokisikia kinachoendelea nje. Ndio kinachokushangaza. Fadharabna ala adhanihim fil kahfi sinina adada thumma ba'athnahum lina'lama ayu lhizbaini ahsa lima labithu amada, kisha tukawafufua, aiqadnahum, tukawaamsha kutoka katika usingizi wao, kisha waulizane lilipi kundi moja katika makundi mawili yatakayojitokeza wakati huo lilikuwapo sahihi katika yale watakayoulizana. Muhammad, bado unaajabishwa na habari hii? Basi tukupe habari zake. Inna Allaha ala ma yashau qadir wala yu'jizuhu shay. A'jaba min khabari haula'i alfitya alladhi ba'athaka bil'ilmi walkitabi was-sunna afdalu min sha'ni haula'i ashabul kahf. Hemu usipate ajabu Muhammad, hakika si ajabu ya chochote hawa vijana. Aliyekuleta wewe kwa elimu, kitabu, sunna ni bora zaidi kuliko ni habari za hao vijana. Wewe una ubora zaidi Muhammad. Nahnu naqussu alayka naba'ahum bilhaq, tunataka tukupe habari zake za kweli. Innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda, hao ni vijana ambao wamemwamini Mola wao, Allah akawaongezea imani, akawazidishia imani. Ni vijana ambao walimwamini Allah. Kijana, iko wapi nafasi yake kijana katika Uislamu? Iko wapi nafasi yake kijana katika kuutetea Uislamu? Iko wapi nafasi yake kijana katika kuunusuru Uislamu? In tansurullah yansurukum, mkimnusuru Mwenyezi Mungu naye atakunusuruni. Na kwa hakika hata mtume hakupewa utume wake katika uzee, alipewa utume ana umri wa miaka 40, ni kijana, yuko katika zaharatu shabab, mtume anapewa utume. Na hata masahaba wake tunaowataja kila leo na kuelezana habari zao, tunataja katika umri wao wa shabab, umri wa ujana. Kwa hiyo walipambana kuhakikisha imani zao zinakuwa safi katika ujana wao. Ujana ndo kila kitu. Ujana ndio masulia ya mwanzo kesho kiyama atakayoulizwa mtu. La tazula qadama abidi yawma alqiyama, hatakuja kuinua mguu wake mtu kesho kiyama Hatta yusalu an salasin, mpaka ulizwe masala matatu. Moja katika matatu yale, wa an shababika min aina ablaita, ujana wako umeuzesha wapi? Wapi umeuzesha ujana? Umeuzesha ujana wako katika mambo ya kumasi Allah, au umeuzesha ujana wako katika taa ya Allah? Kwa sababu kuna watu saba kesho kiyama Mwenyezi Mungu atawapa vivuli. Aliwataja Allah, Mtume wa Mwenyezi Mungu aliwataja, anasema mmoja katika wao shabun nashaa fi ibadati llahi wa taati, yule kijana amekuwa katika ibada ya Allah na kumtii Allah, huyu atakuwa tahta dhilli llahi yauma la dhilla illa dhillu, atakuwa chini ya kivuli cha Mwenyezi Mungu siku ambayo hapatakuwa na kivuli chochote isipokuwa kivuli cha Allah jalla jalal. Allahumma ja'alna minhu. La ilaha illa Allah. Wa rajulun, na mtu mwingine, qalbuhu muallaqun fil masjid, moyo wake kautundika zake msikitini, yeye huyo 25 saa yeye yuko zake msikitini. Basi mtu huyu kesho kiyama naye Mwenyezi Mungu atakwenda kumpa kivuli kwa sababu nafsi yake kaitundika msikitini. Leo watu wakishakumaliza kusali hapa, kila mmoja anakimbia mbio harwalat, kana kwamba uko nje sijui kuna kitu gani, wakati kumbe hapa msikitini kuna utulivu zaidi kuliko ni sehemu nyingine yoyote ile. Fityatun amanu bi rabbi, ni vijana waliomwamini Mola wao. Mwangalie Nabiiullah Ibrahim. Ibrahimu alayhi salatu wassalam aliwauliza watu wake, ma hadhihi tamathilu allati antum laha akifun, ni kitu gani hichi mnachokiabudia? Masanamu aina gani mnaoabudia nyinyi? Qalu wajadna abaana laha abidin, sisi tumewakuta baba zetu wanaabudia. Qala bal antum wa abaukum fi dhalalin mubin, nyinyi na baba zenu nyote mlikuwa mmepotea tu, hamna haki yoyote wakati huo mnaifuata isipokuwa mnachokifuata ni batil, mumepotea. Qalu ajitana bilhaqqi am anta minal la'ibin, umekuja na haki au unatuchezea shere tu hapa Ibrahim? Qala bal rabbukum rabbus samawati wal ardi alladhi fatarahunna wa ana ala dhalikum minash shahidin wa tallah laakidanna asnamakum ba'da an tuwallu mudbirin. Wale Ibrahim akamwambia, Mola wenu Bwana ni yule anaendesha mbingu na ardhi, na mimi ni shahidi wa hayo, na wallahi nitafanyia vitimbi masanamu yenu ikiwa hamtaacha kuyabudia. Faj'alahum judhadhan illa kabiran lahum la'allahum ilayhi yarji'un, akayavunja vunja masanamu yote yale, akabakisha sanamu kubwa ambalo huenda wakirudi kutoka katika viwanja vyao vya Eid wakarudi akisema, la, kumbe kweli si miungu hawa, wamevunjika. Miungu gani wanavunjika hawa? Basi wakamtafuta Mola wako. Waliporudi, qalu man fa'ala hadha bialihatina, nani kafanya haya kwa miungu yetu? Innahu la min adh-dhalimin, innahu la min adh-dallin. Huyu mtu ni mtu aliyepotea kweli kweli. Angalia kilima kilichokuja, qalu sami'na fatan yadhkuruhum, tumemsikia kuna kijana anawataja sana. Yuqalu lahu Ibrahim, anaitwa Ibrahim. Fatu bihi ala a'yuni nnas la'allahum ilayhi yashhadun, hebu mleteni hapa, mleteni mbele za watu hapa. Kwa nini amefanya haya? Anta fa'alta hadha bialihatina ya Ibrahim? Qala bal fa'alahu kabiruhum hadha fas'aluhum in kanu yantiqun. Mbona misie? Hebu muulizeni ile sanamu kubwa kama atakujibuni. Faraja'u ala nukusi. Subhanallah. Fatan yadhkuru, kijana nafasi yake iko wapi? Kijana ana position kubwa. Mtume anamwambia Abdullah ibn Abbas, anamwambia ightanim khamsin qabla khams, mambo matano yafuatishe kabla ya matano. Shababika kabla haramik, ujana wako utizame vizuri kabla hujaja kuwa mtu mzima, kwa sababu Mwenyezi Mungu atauangalia ujana wako huu kesho kiyama kwa darubini kubwa. Hamhukumu mtu utotoni mwake, hamhukumu uzeeni kwake, anamhukumu katika ujana wake pale, ndio kwa sababu pale ndio anakuwa na maji ya moto. Kwa hiyo kila kitu kiko katika ujana wake. Wewe ukisikia nchi zimeinuka, basi kuna vijana ndani yake. Ukisikia nchi zimeporomoka, basi vijana pia ndio waliobomoa. Ukisikia kuna mahala pako kadha, basi pale pana nafasi kubwa vijana na wao wanatekeleza amri zao.
Basi Mwenyezi Mungu anasema innahum fityatun amanu, Muhammad, hao ni vijana waliokuwa wana iman, wazidnahum huda, tena tukawazidishia uongofu, tukawazidishia uongofu. Kanu abnaa almuluki wasadati, walikuwa ni watoto hawa tunawataja Aswhabul-Kahfi, vijana wa pangoni, walikuwa ni watoto wa wafalme na wasaidizi, na ni watoto wa wasaidizi wa wafalme, ni watoto wa wafalme na ni watoto wa wasaidizi wa wafalme. Kwa hiyo kama ni mawaziri baba zao mawaziri wa wafalme, kwa hiyo baba zao walikuwa na vyeo hivyo, au baba zao walikuwa ni wafalme kabisa. Kwa hiyo vijana hawa ndio walikuwa position zao za namna hiyo, na umri wao mkubwa labda alikuwa na umri wa miaka 40, lakini walikuwa wanashuka katika umri wa miaka 30, ma baina 30 wa 40, baina ya miaka 30 na 40. Fitia ni vijana. Subhanallah. Wa kanu nnasu yakhruju kulla amin au kulla sanatin yawman liajli al-Eid, na watu katika kila mwaka ilikuwa wanatoka kwa ajili ya kufanya sikukuu zao. Fi dhahiri albalad, katika uwanja mmoja mkubwa uliokuwepo katika ule mji ambao ulikuwa ukiitwa mji wa Rum. Kwa hiyo mji wa Rum pale ndipo ambapo kulikuwa kuna uwanja pembeni zoni mwake, watu huwa wanatoka pale wanakwenda katika vile viwanja wakashereheka. Kama kwetu tuna sijui Kariakoo, sijui Mnazi Mmoja, watu hutoka mbali kabisa wakaenda katika sehemu hizo kwa malengo ya kufurahika. Sasa na vijana hawa na wao walikuwa wamo katika idadi ya watu waliotoka siku hiyo wakenda katika viwanja vile. Wakanu yaabuduna al-asnama wat-tawaghiti wayadhbahuna laha, ikisha wale watu wakitoka huwa wanakwenda wanaabudia masanamu, wanaabudia mashaitani, kisha wanafanya michinjo, wanachinja kwa ajili ya wale masanamu, nyama na damu huwa wanazitapakawisha pale uwanjani, wanazisambaza na kuzieneza damu za wanyama wale pale uwanjani, ati malengo wale matawaghit mashaitan pamoja na masanamu yao, ati wale kupitia vile wanapovichinja. Wakana fihim malikun yuqalu lahu Diqyanus kana malikan jabbaran anida, na ndani yao wale mabwana alikuwepo mfalme mmoja mkubwa mtegemewa, alikuwa akiitwa kwa jina la Diqyanus. Na mfalme huyu kana yamuru nnasa an yasjuda ilayhi wa yahuthuhum ilayhi wa yad'uhum alayhi, alikuwa akiwaambia watu na akiwaamrisha, nisujudieni, niabudieni na muniombe mimi. Basi watu huwa wanakwenda wakiinua mikono yao wakimsujudia yule bwana mfalme. Subhanallah. Fakharaja nnasu limujtamiihim dhalika, wakatoka watu wakaenda katika viwanja hivyo siku hiyo. Wa kharaja haulai alfitya maa abaahum wa qaumahum, wakatoka na wale vijana pamoja na baba zao wakiwa wanaongoza katika safu. Maana namna walivyokuwa wanaingia sufufun baada sufuf, safu kwa safu zinaingia, wao ndio viongozi wanaoheshimika. Kwa hiyo wakiingia hawa mabwana wakubwa, anaanza mfalme, kisha anashuka ngazi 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 mpaka mtu wa mwisho, wanapita safu refu. Mfalme akifika na namna wanavyoingia, basi watu walikuwa wakiwasujudia wale mabwana na wakiwaabudia na wakiwaomba. Na wale vijana walikuwemo ndani ya safu ile, wanakwenda wanatembea nyuma ya migongo ya baba yao. Kanu yamshuna min warai abaihim wa ajdadihim, wakitembea nyuma ya migongo ya mababa zao na babu zao. Kwa hiyo wakifuatana na ule msafara na mfalme Diqyanus akiwa yuko mbele, raidu saf. Subhanallah. Thumma yanzuru ma yasna'u qaumuhum fa'arafu anna ma yasna'uhu min as-sujudi au fi as-sujudi al-asnami والطواغيت ويذبحون لها أنه باطل لا ينبغي إلا لله الذي خلق السماوات والأرض. Wakatambua wale vijana ya kwamba wanachokifanya hawa mabwana si sahihi, ni mambo ambayo yako mbali na amri za Mwenyezi Mungu. Anepaswa kufanyiwa haya ni Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na ardhi, sio hawa masanamu wala hawa waja wala haya makuta wanayoyafanyia ibada zao, hayastahiki. Sasa vijana wale wakaenda pale wakawa wanakaa wanaumiza vichwa vyao, tufanye nini?
Nini tufanye? Fajaala wahidan minhum yakhruju min haulai alqaum, mmoja katika wale vijana akatoka katika lile kundi. Thumma yatakhallasu min ba'idin minhu, kisha akaenda kujitenga mbali na wale mabwana. Fahunaka shajara, huko mbali kabisa alipokwenda kuna mti. Faqaada tahta shajara, akakaa chini ya ule mti. Kijana mmoja akakaa pale, kisha akawa anapitisha fikra zake, taduru miraran wa tikraran, fikra zake zinazunguka huku na huku. Haulai yasnauna ma amara Allahu bih, haya wanayoyafanya hawa mabwana sio mambo aliyoamrisha Allah. Limadha yaabuduna al-asnam wa kaifa uallimuhum anna al-asnama hajara, vipi nitawaambia watu kwamba haya masanamu ni mawe? Kwa nini wanaabudia masanamu? Amekaa kitako anaumiza. Fajaa al-akhara, mara akatokeza mtu mwingine akaenda pale pale katika ule mti akakaa pamoja naye. Fajalasa inda, akakaa mbele yake, akanyamaza kimya. Yule kijana aliyekwenda mwanzo akakaa kimya, hakumwambia kitu mwenziwe, wala yule aliyekuja pale hakusema kitu kumwambia yule mwenzake. Fajaa al-akhar, akaja mtu mwingine, fajalasa ilayhima, akakaa mbele yao. Wajaa al-akhara wa akhara wa akhar, akaja mwingine wanne, watano, wa sita, wote wakakutana pale vijana katika ule mti. Wakanu la yaarifuna ba'dhuhum ba'dha, tena walikuwa hawatambuani hawa vijana, walikuwa hawatambuani hasa, kila mmoja alikuwa yupo na mambo yake pale. Kwa hiyo kukusanyika kwao walikuwa hawaulizani kitu, kila mmoja kajitenga, na ni watoto wa wafalme na ni watoto wa waziri wa wafalme, wako pale wamekaa kitako, hawajibizani kitu. Fama yajma'uhum hunaka, ni kitu gani kilichowakusanya kule? Yajma'uhum hunaka al-imanu faqat, kilichowakusanya wao kule ni imani tu peke yake. Ndio maana Sayyida Aisha radhiyallahu anha anasema katika hadithi iliyozungumzwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume, al-arwahu jundun mujannada idha iqtaraba minha atalafa wa idha tanakara minha ikhtalafa. Hizi roho hizi ni jundun mujannada, ni jeshi hili, ni jeshi. Zikiwa zikihitaji kukaribiana basi ukaribiana, na zikihitaji kutofautiana kweli huwa mbalimbali. Roho hizi zilipo. Kuna wakati unaweza ukalala usingizini mwako ukaona watu uko juu wala hujawahi kuwaona katika dunia hii, au ukajikuta uko katika nchi ambazo wala hujawahi kuwepo katika nchi zile, au unaweza ukaota wafu. Kumbe hizi roho hizi zina kawaida ya kukutana kila ukilala katika usingizi wako. Kwa hiyo ukisema mimi naota ndoto fulani, au unaseka, unaweza ukaja ukamkuta mtu njiani siku moja, yule mtu nimemuona wapi yule? Kumbe ulimuona katika ndoto yako. Mwenyezi Mungu kakutanisha baina ya roho yako na roho yake katika ndoto. Ukajiuliza nimemkuta wapi yule mie? Lakini kumbe uliwahi kumkuta katika ndoto. Kwa hiyo roho hizi arwahu, anasema jundun mujannada idha iqtaraba minha atalafa wa idha tanakara minha ikhtalafa. Anasema aljinsiyatu lahu sha'nu au shibhatu ad-dhammi. Hizi jinsia zina kawaida ya kukutana, ndio zilivyo roho. Zikiwa zinapendana basi hata Mwenyezi Mungu azijalie ziko mbali wapi, basi zinakutana. Ndio maana utamkuta mtu, tunaenda kuoa wapi? Tunakwenda kuoa zetu Jambiani. Ye mtu anakaa zake Marikiti huko labda sokoni au huko Kembe Samaki, tutakuoa Jambiani. Ilikuwaje huko mbali? Idha arada Allahu alqalbaini an yajtama'ahuma, Mwenyezi Mungu anapozihitaji roho mbili zikutane, yajma'ahuma walau kana ba'idan anil khusul, Mwenyezi Mungu huzikutanisha hata kama zitakuwa ni mbali kweli kweli zipo, lakini Allah akitaka zikutane roho hizo zinakutana tu, mama kana vyote itakavyokuwa, lakini Allah atazikutanisha roho hizo za watu. Subhanallah. Vijana wale wakakutana pale, kila mmoja yupo kimya, imepita masaa wapo kimya, hawaelezani kitu, wanatizamana tu. Wa kullu wahidin minhum yatakhafu baina adu, yani kila mmoja ana hofu baina ya mwenzake, isije kuwa mwenzangu ni spy huyu anakuja kunifuatilia, kwa nini nimeondoka kule? Kila mmoja anaweka thinking katika akili yake, huyu mwenzangu sije kuwa ni mfuatiliaji, isije kuwa anafanya tatabu au isije kuwa anafanya tajassus, anafuatilia mambo yetu. Kila mmoja kaziba siri. Faqala wahidan minhum, mmoja katika wale akasema kuwaambia wenzake, ya jamaa, enyi ndugu zangu, Tajmauna huna, mumekusanyika hapa, lishaiin, najua ni kwa sababu ya kitu. Fahunaka khisalun tajma'u bainakum huna, kuna jambo ambalo nyinyi limekukusanyeni hapa. Wala adri ayi shay, na mimi sijui ni jambo gani hilo lililotukusanya hapa. Fakullu wahidin minna liyadhhiru au liyadhharu ma fi qalbihi, na kila mmoja katika sisi basi adhihirishe ni kitu gani kilichomuondosha kule na kikamleta hapa. Amma ana, akaanza yeye yule bwana, ama mimi ma atakhallasu minhum, sikujitenga na wale mabwana, illa ma.